Kipindi ambacho nakutana na Mungu, Mungu ananiita kuingia kwenye huduma, haikuwa jambo jepesi. Mungu ananiambia nenda ukanitumikie. Namwambia Mungu, mimi siwezi kukutumikia kwa sababu najua unao watu wengi ambao unaweza ukawatumia na wakatumika kwenye kazi yako. Kwa nini unanitaka mimi niingie kwenye kazi yako? Na nilikuwa najua ya kwamba kutumika ni kukosa kazi ya kufanya. Utumishi ni kukosa kazi ya kufanya, ndio maana kuingia kwenye nini? Kwenye utumishi. Nikamwambia Yesu, umekosea. Kama ni fungu la 10 nitakuletea kabisa. Kama ni sadaka Bwana, mimi nitakuwa mwaminifu kabisa Bwana. Lakini ile sauti niliendelea kubishana nayo. Nimekuita kwenye kusudi ili uweze kusimama kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya kanisa. Nimekuita uende ukawaambie watu wanirudie, warudi kwenye kusudi waliloliacha mwanzo. Namwambia Bwana, no, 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 umekosea. Umeshawahi kubishana na sauti ya Mungu? Mwaminifu akiona na Kiingereza na yes yes no, anakuambia huyo huyo ndo namtaka. Anakugonga kabisa. Akili zako zinaisha, alafu anainua akili zake ndani yake ili usijifunze kumtegemea yeye. Usizitumie akili zako wewe mwenyewe. Nasikia naambiwa, nasikia ndani yangu Yesu ananisemesha, nasikia kusikia kusemeshwa, lakini namwambia Bwana, hapana, umekosea. Tafuta, tafuta watu wengine, tafuta Mungu, tafuta. Lakini kwangu mimi hapa, umegonga mwamba. Takutumikia tu kwa uaminifu kabisa. Sadaka nitaleta kwa uaminifu, lakini swala la kutumika hapana. Sasa ukisoma ile kwenye ile sura ya pili, nilikuwa naeleza kwa habari ya mbingu mpya na nchi mpya. Lakini kabla ya hapo, Mungu ananisemesha, ananiambia ya kwamba utajua na utafahamu ya kwamba mimi ni Mungu au ni mwanadamu, kwa maana mimi sishindani na mwanadamu, maana wanadamu wote roho yao ni nini? Ni nyama. Nikamwambia Mungu, wewe ni uwe tu, yaani hapa hatumiki mtu. Umeshawahi kushindana na Mungu hivyo? Mungu wewe uwe tu, hapa hatumiki mtu. Vikaanza visanga. Unaumwa ugonjwa ambao hueleweki, unakwenda kupima kwenye darubini kule, unachungulia, wanaangalia, wanasema huyu mtu mbona ni mzima kabisa, wala hana tatizo lolote, lakini wakikuangalia ni mgonjwa, huwezi hata kutembea, roho ya hofu imekuvaa, mateso, kulala ulali, lakini bado sauti inaendelea kusema ya kwamba utajua mimi ni Mungu au ni mwanadamu.